Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Wa anhu, yani Sayyidina Abdullah bin Abbas, natokana Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma, anna imra'atan min Juhaina, mwanamke, hakika mwanamke katika kabila la Juhaina, jaat ila nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuja kwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqalat, mwanamke huyo akasema, inna ummi nadharat an tahujja, hakika mamangu ameweka nadhiri kuhiji. Tea hiyo ya mwanamke, hiya dhamiri ya tea mwanzo, ingekuwa mwanamume ayahujja, mwanamke antahujja. Na tea hiyo hiyo inaweza kuwa mkhutubia mwanamume kama zile ndani nguzo za Kiislamu, antahujja albaita in istata'ta, ndio hizo basi. Inna ummi, hakika mamangu, nadharat, ameweka nadhiri, antahujja, kuhiji. Falam tahujja, lakini hakuhiji, hata matat, mpaka amekufa. Afa ahuju anha, je nimuhijie? Na inaonyesha kwamba akiweka nadhiri haiwezekani kuweka nadhiri kabla kile cha mwanzo cha nadhiri, ile hija mwanzo inaonyesha shahiji mwanamke. Sasa kajiwekea nadhiri mwenyewe tu. Ama hii hija mwanzo haiwezekani mtu kujiwekea nadhiri. Hii inaitwa hijatul Islam. Ukisha kuhiji ile sasa unaweka nadhiri. Hii hujahiji bado, hujawahi kuhiji hata mara moja, useme unaweka nadhiri, haiwezekani kuwa nadhiri. Tayeb. Falam tahuja, hakuhiji hata matat, mpaka amekufa. Afa ahuju anha, je nimhijie? Qala na'am, Mtume sallam akasema naam, anake muhijie. Huji anha, muhijie. Araaiti, Mtume sallam sasa anamuuliza yule mwanamke yule, nipe habari mimi. Araaiti, unaonaje? Manake nipe habari mimi. Lau kana ala ummiki dainun, lau palikuwa juu huyu mamako deni, lau palikuwa juu huyu mamako deni, manake mamako ana deni. Akunti qadhiyatahu, si ungekuwa wewe mwenye kulilipa deni hilo? Takdiri yake kama mwanamke ataitikia naam, ndio. Basi alafu akasema Mtume sana, iqdhu llaha, mlipeni Mwenyezi Mungu, fallahu ahaqu bilwafa, Mwenyezi Mungu ndio mwenye haki zaidi ya kulipwa. Mfahamu eh? Mwenyezi Mungu ndio mwenye haki zaidi ya kulipwa. Rawahu al-Bukhari. Kuna watu wanasema Mwenyezi Mungu hakopeshwi, Mwenyezi Mungu halipwi. Shetani namna alivyokuwa, istahwadha alaihim ash-shaytan, watu wao Mwenyezi Mungu amewashinda, nani, shetani amewashinda watu wao. Basi ndio watasema mtu akipitikiwa na sala asizilipe, Mungu halipwi. Sasa Mungu halipwi. Sasa hii kama ile neno ile iqdhu, maana lipeni, ndio maana yake, mfahamu eh? Qadaitu daina, nimelipa deni. Saddadtu daina, saddaitu daina, pia inakuja hivyo, inatumika kama yote, wafaitu daina, kama kulipa. Basi hii qadaitu, si sala pia tunaambiwa adaan wa qadaan. Sasa kuna watu wanasema Mungu halipwi. Za hadithi rawahu al-Bukhari, amepokea Bukhari. Mungu analipwa, mfahamu eh? Mungu analipwa. Tena hii nguzo kubwa hii katika zile nguzo, akisema hizo maneno, hii ni nguzo ya hija hii. Katika ni nguzo ya Kiislamu, katika nguzo tano za Kiislamu hii hija nguzo ya Kiislamu. Na swala pia katika ndio imaduddin, as-salatu imaduddin, sala ndio nguzo ya dini. Kwa hivyo natakiwa alipiwe mtu. Haya, tunarudi tena wa anhu, manake inatokana sana Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awe radhi na babake, anna mra'atan, mtunzi anasema mimi sikulipata jina lake huyu mwanamke wala la mamake, anatokana na kabila ya Juhaina. Amekuja kwa Mtume sallam, jaat ila nabii sallam, amekuja kwa Mtume sallam, faqala, akasema Inna ummi, hakika mamangu, nadharat, ameweka nadhiri, antahuja, kuhiji, walam tahuja, wala hakuhiji, hata matat, mpaka amekufa. Dhima ile, mfahamu eh? Weka nadhiri kisha usitekeleze, mtu akafa, ni dhima hiyo. Tusikilize vizuri, mzigo huo. Afa ahuju, je ni anha, je ni muhijie? Qala na'am, Mtume sana akasema huji, ndiyo muhijie. Anha, huji anha, muhijie. Araaiti, unaonaje? Te ya mwanamke muannathi, ingekuwa mwanamume ingekuwa araaita. Araaiti, nipe habari mimi. Lau kana ala ummuki dainun, lau palikuwa juu ya huyu mamako deni, akunti qadiyatahu, si ungekuwa wewe mwenye kulilipa hilo deni? Ikdhu llaha, ikdhu llaha, mlipeni Mwenyezi Mungu. Fallahu, basi Mwenyezi Mungu ahaqu, ndio mwenye haki zaidi, bilwafa, kwa kulipwa. Rawahu al-Bukhari. Alhadithu dalilu ala nadhiri bilhaji idha mata wa lam yahujja ajzahu an yahujja anhu waladahu wa qaribuhu wa yuzihu anhu wa in lam yakun qad hajja an nafsihi. Tayib, anasema hadithi ni dalili kwamba yule aliyeweka nadhiri kuhiji kisha akafa na akawa hakuhiji, inamtosheleza yeye kuja kumhijia yeye mtoto wake au jamaa yake wa karibu, mafahamu eh? Na inatosheleza huyo atakayemlipia, wa in lam yakun qad hajja an nafsi, huyo anakuja kulipa japo kwamba yeye hakuhiji. Hii hadithi ndio ilivyo hivyo eh? Hata kama yeye hakuhiji, hii hadithi ndio inavyoonyesha dhahiri yake hivi. Pana khilafu hapa sasa, tusikilize vizuri eh? Ndio anasema wa in lam yakun qad hajja an nafsi, japo huyu anayekwenda kumlipia huyu yeye hakuhiji, liannahu sallallahu alaihi wa sallam, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam lam yasalha hajjat an nafsiha am la. Mtume sama hakumuuliza mwanamke wa Juhaina, kabila la Juhaina, je, wewe umehiji? Unasema unataka kumhijia mamako kaeka nadhiri, je, wewe umehiji? Mtume sama hajamuuliza, hapajakuwa na tafsiri ya kutaka upambanufu kujua. Akamwambia je, ni mhijie? Akamwambia mhijie. Dhahiri yake hata kama mtu hakuhiji anaweza kumhijia mtu ambaye kawacha.
Zanzibar. It's a problem. It's not connecting properly. But anyway, I need to go to the mosque now. Our timing difference is very bad.
Tayib. Kwa hivyo Mtume hakumuuliza sallallahu alaihi wasallam kwamba wewe umehiji, unasema unataka kumhijia. Inaonyesha dhahiri yake hata kama mtu hakuhiji aweza kumlipia mtu ambaye amekufa ana deni la hija akaenda kumhijia. Ndio dhahiri yake hadithi eh. Tayib. Alafu anasema waliannahu sallallahu alaihi wasallam shabaha bideni, na kwamba Mtume sallam hii kafananisha kama ni deni, ndio maana akaleta mfano wa deni mbele. Alafu wa huwa yajuzu an yaqdi ar-rajulu daina ghairihi qabla dainihi, kwamba mtu anaweza kumlipia deni mtu mwingine kabla ya kulipa deni. Mimi na deni nadaiwa, lakini ikatokeza mtu anadaiwa, watu watakuzozana naye, yule anadaiwa kiasi gani namdai? Namdai 10,000, mimi nazo 10,000, naweza kumlipia dhahiri yake, japo kwamba mimi mwenyewe pengine nadaiwa zaidi ya 10,000. Ndio anaposema Sheikh hapa, tumefahamiana eh? Wa ujuzi wa in lam yakun, anasema wali annahu, na kwa kuwa sallallahu alaihi wasallam shabaha bideni, amefananisha ile hija kama deni. Wa huwa, na ile deni, yajuzu an yaqdi ar-rajul, inajuzu mtu kulipa deni daina ghairi, deni la mtu mwingine, kabla deni hii, kabla ya deni lake. Mimi mlipia mtu deni, mimi mwenyewe nadaiwa, lakini deni la mwenzangu umeweza kulilipa, inajuzu hivyo. Lakini anasema warudda, lakini imerudishwa maneno haya biannahu sayati fi hadithi Shibrima ma yadullu ala adami ijzai haji man lam yahuja nafsihi. Imerudishwa hii hadithi, maneno haya kwamba itakuja hadithi mbele huko, haiwezekani mtu kwenda kumlipia mtu hija, kumhijia wakati yeye mwenyewe kumbe sio kumlipia, anataka kwenda kumhijia mtu mwingine, ikawa yeye huyu mtu anataka kwenda kumhijia mtu, kumbe yeye hakuhiji. Haiwezekani. Hadithi iko mbele inshallah taala, na ndio madhhabi yetu Imam Shafi. Haiwezekani wewe mhijie mtu wewe mwenyewe hujahiji nafsi yako. Uhiji wewe kwanza hijatul Islam ambayo ni hija ya lazima, kisha tena kama utaenda kumhijia mtu tena, haya sawa, utaenda kumhijia mtu kwa ujira, utajitolea, au ni wewe mwenyewe ndio unataka kumhijia mtu na mapesa yako, Masala mbali, lakini kwanza unatakiwa uhiji wewe. Tayib. Akarudi tena kuhusu masala ya deni. Ama masala tu deni, ama masala ya deni, fa innahu la yajuzu lahu an yasifa malahu ila deni ghairi, haijuzu mtu kusarifu mali yake kwa sababu ya deni mtu mwingine anadaiwa, wewe kwa sababu namlipia. Wa huwa mutalabun bidaini nafsi, na yeye mwenyewe anadai kutaka kumlipia mtu, yeye mwenyewe ana deni anadaiwa, anatakiwa alipe. Haijuzu. Yote mawili haya yametenguliwa, sawa eh? Yote mawili yametenguliwa. Wa fil hadith, katika hii hadithi dalilun, kuna dalili ala mashruiyati alqiyas. Naam, kuwekwa kiasi kama hivyo, kwa sababu Mtume mwenyewe kaeka kiasi. Ikiwa deni ambaye unaonaje kwamba ikiwa mtu anadai ana ambaye lao mamako ana deni, yes, wewe ungekuwa umemlipia ile deni? Anambia naam. Basi alafu akasema basi ikdhu dain, nini ikdhu Allah, mlipeni Mwenyezi Mungu katika kiasi kwenye deni. Na kupiga mfano, kapiga mfano Mtume sallam, yani Mtume kapiga mfano ili manake wa fil hadith dalilu ala mashru'iyatin qiyasi, ni dalili ya kuwekwa kiasi, wa darbil mithli, na kupiga mfano, liyakuna awqa fi nafsi sam, ili ule mfano uingia sasa katika nafsi ya huyu mwenye kusikiliza. Hajamwambia tu kama Mwenyezi Mungu atakulipa ile deni alipa, kampiga mfano kwamba je, unaonaje huyu mamako angekuwa na deni, si ungekuwa wewe mwenye kulipia? Ambia naam, basi haya mlipeni Mungu basi. Naam. Tayib, maneno hadithi na maelezo mengi, hadithi na maelezo mengi. Sasa tayib, huku anasema fi kul hadithi jawazu istiftai almar'ati arrajula inda alhaja, inajuzu mwanamke kutaka fatwa kwa mwanamume. Mwanamke huyu kajitokeza moja kwa moja kwa Mtume sallam. Na hawa wanawake wa Kiansari ni mara nyingi hao ndio walikuwa na ujasiri wa kujitokeza kuuliza maswala, wanawake wa Kiansari na Mtume akamwombea dua. Naam. Sihatu qada'i alhaji alwajib anil maiti, pia hadithi inatufahamisha inasihi kuilipa haji iliyokuwa wajibu kumlipia maiti. Maiti kafa na hija hajahiji, mfahamu eh? Hija ambayo alikuwa anadaiwa, alikuwa na deni, maanake alikuwa na uwezo pengine hakulipa, hakwenda kuhiji, kisha akafa, ile ni deni. Kama amekufa tu kama mwanzo hana uwezo, hilo si deni bana. Tufahamiane vizuri eh? Hilo si deni, hana uwezo na amekufa na kawacha tarika yake, wala haitumii pesa kwenda kumhijia, ndio hakuwa na uwezo, hakuwa na deni, hakupata uwezo huyo. Tufahamiane vizuri, hakuwa na uwezo. Masala kwamba analipiwa, alikuwa na pesa zake kawacha, inawezekana kuendewa au kama huyu mwanamke kaika nadhiri kisha hiji huko nyuma. Sasa hii nadhiri yake hakuitekeleza, hii inafaa kwenda kumlipia mtu. Hadithi inatufahamisha hivyo eh? Jawazu haji rajuli anil mar'ati wal mar'ati anil rajuli, inajuzu mwanamke kwenda kumhijia mwanamume na mwanamke na mwanamume kumhijia mwanamke, mwanamke kumhijia mwanamume na mwanamume kumhijia mwanamke, inajuzu. Sasa hii hakuna mushkili hapa, sawa eh? Tunaweza tukaulizana, je, mtu mwanamke anaweza kwenda kumhijia babake? Babake kafa, anaweza kwenda kumhijia, sawa eh? Hakuna mushkili. Birrul walidaini walitinai biamrihima, hadithi inajulisha hii kuwatendea zema wazazi wawili, kuwafanyia wema, biamrihima, kwa jambo lao, walqiyami bimasalihihima, na kusimama na mambo yaliokuwa maslaha yao kwa wale wazazi wawili, min qadai deni, katika kulipa deni, wa khidmatin, watumikia, wa nafaqatin, kuwapa matumizi, wa ghairi dhalika, na mengine kwa min umuri dini wa dunia, katika mambo ya dini na kidunia. Wazazi wawili hao. Taqdimu haqi llahi ala haqi ibadi. Hadithi inajulisha kwamba inatakiwa itangulizwe haki ya Mwenyezi Mungu juu ya haki ya binadamu. Tashbihu makhtalafa fihi wa ashkala bima ittafaqa alayhi au makhtulifa fihi, Tashbih, kufananisha jambo ambalo kuna khilafu ndani yake, wa ushkila, kaingiwa na mushkila, bima ittafaqa alayhi, ambalo ndani yake kuna ittifaq. Kafananisha Mtume sallam hii kulipa hija, katoa mfano tashbih nyingine kufananisha na kulipa deni, na kuna ikhtilafu ndani yake. Tashbihu almajhuli bilmalumi liyastaqira fi nafsi, kumfananisha mtu jambo lilokuwa majhuli halijulikani kwa ambalo lilojulikana, liyastaqira fi nafsi, ili nafsi ipate itulie, listakiri, lile jambo lipate kustakiri fi nafsi, ndani ya nafsi. Kama alivyoambiwa huyo mwanamke, kauliza kuhusu haji, akapigwa mfano kuhusu deni ambalo lilikuwa halipo pale pale, lilioko ni habari ya hija. Akapigwa mfano kuhusu deni. Kwa sababu gani? Ilipokuwa akapigwa mfano na deni, ikaingia na nafsi yake kufahamu, basi ikawa tena imempelekea na kufahamu masala ya hija pia, kwamba na hija iko haja ulipie. Atambihu bidalili idha tarataba ala dhalika maslahatun wa huwa atyabu li nafsi lilmustafti, atyabu li nafsi lilmustafti wadaa liidhanihi. Ilionyesha kuzindua kwa dalili, idha tarataba ala dhalika, itakapotungamana juu hilo maslahatun, kuna maslaha, unamzindua mtu kwa dalili, wa huwa atyabu li nafsi, ni jambo zuri mno kwa nafsi almustafta ambayo au almustafti, nafsi ambayo yenye kufuta masala, wadaa na ikadai liidhanihi, na dalili ambayo inapelekea kuuzuri katika nafsi ambayo iliyofutua masala, nafsi kama hiyo, wadaa na ikalingania ile dalili liidhani, kupitisha, mpitishio ile mtu akaweza kuelewa kwamba jambo hili linafaa kufanya, kama alivyoambiwa huyu mwanamke kuhusu, kauliza kuhusu hija, akatolewa dalili ya deni, akamfanya akili yake katulia, akafahamu. Alafu anasema wafau daini almali, kulipo kwa deni ambayo ya mali, anil maiti, kulipiwa maiti, kana maaluma indahum, hili jambo lilikuwa maalumu kwa watu wa masahaba radhiallahu anhum, ilikuwa jambo linajulikana, mukarraran, limethibitishwa, lenye kukariri, lilikuwa lenye kuthibitishwa, kuthibiti, hata saha tashbih, mpaka ikawa imesihi kupigwa mfano, kufananishwa. Hadha alhadithu, hadithi hii, wa nahwu, na mfano hadithi kama hii, mukhassasun liumumi alaya, yenye kuhusishwa kwa kuenea kwa aya, wa an laysa lilinsani illa ma saa wala taarud, kwamba haikuwa kwa mwanadamu, kwa mtu yoyote, illa masaa, illa lile alilofanya. Manake aya inaonyesha kwamba mtu hana lake jambo ila alilofanya mwenyewe kwa amali yake. Hadithi hii imehusishwa kwa kuenea hii aya. Aya imeonyesha kwamba mtu akiondoka hana lake jambo, wa laysa lilinsani illa ma saa, hapakuwa kwa mtu illa lile alilolendea akalifanya amali. Ye akitokea mtu mwingine utaona kwamba haiwezekani kufanya jambo kumfanyia huyo maiti, lakini sasa hadithi hii imejulisha kwamba yawezekana. Akasema hadha alhadith wa nahu mukhassasun liumumi alaya, ni yenye kuhusishwa kwa sababu kuenea kwa aya hii, wa laysa lilinsani illa ma saa fala taarud, imekuwa hakuna kupingana hapa. Mbona hadithi inasema hivi, aya ambayo inasema hivi? Hakuna. Hadithi imehusishwa kwamba kuna mambo maalum yawezekana mtu akafanyiwa na ikawa amali yake imekubaliwa kwa Mwenyezi Mungu kwamba ni amali ya yule mja ambaye kishakufa, kama ilivyo hapo. Naam, wa anhu, natokana na yeye pia. Nani huyu? Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, ayyuma sabiyun hajja, mtoto yoyote, ayyuma sabiyin hajja, mtoto yoyote aliyokuwa kabla hajabalighi amehiji, thumma balagha, kisha balagha alhintha, amefikia kubalighi, maana alhintha kufika pahala pa kuandikiwa dhambi, akifanya kosa anaandikiwa dhambi, ndio alhintha. Alhintha maana yake alithmu, dhambi. Thumma balagha alhintha, kisha akafikia pahala pa kuandikiwa dhambi, manake fa alayhi an yahuja hajjatan ukhra, imemlazimu mtoto huyu ahiji tena hija nyingine ambayo ndio itakuwa hijatul Islam, Ile amehiji imesihi na thawabu zitakuwa ni zake, asende kwa mtu mwingine. Na hii ni lazima sasa ya pili ahiji, ndio hijatul Islam. Tupo wa ayyuma abdin, na mtumwa yoyote aliyemilikiwa haja akawa amehiji, thumma utiqa, kisha akawa amewachwa huru, fa alaihi, imemlazimu yeye an yahuja hajjatan ukhra, kuhiji hija nyingine. Watu wawili hawa kifanya ibada zao kule chini, wakati huyu kamilikiwa na yule mtoto akibaleghe na huyu akiwachwa huru, tambua lazima wahiji tena akipata uwezo. Rawahu Ibn Abi Shayba wal Baihaqi rahimahumullah, wa rijaluhu thiqatun, wapokezi wa hadithi hii ni thiqat, wote ni waaminifu, illa isipokuwa annahu ikhtulifa fi rafi, kuna khilaf hadithi, je ni marfuu? Wal mahfudh annahu mawquf, ila kuwa ilihifadhiwa na hadithi hii kwamba hadithi ni mawqufu. Hadithi mawqufu imetegemezwa kwa sahaba kwa kauli au kitendo, hadithi mawqufu. Na marfuu ni kama ile mtu akisema tu qala Rasulullah sallam, faala Rasulullah sallam, hadithi marfuu zina hukumu zake. Alafu anasema kuna maneno mengi hapa, anasema katika muhadithina wana maneno mengi, wali muhadithina kalamun kathirun fi rafihi wa waqfihi, maneno, kuna maneno mengi. Sasa tutizame kwenye kitabu hichi huku, bora ungekasele sio simu yako eh? Haya, hapa anasema ama mtoto ikiwa amehiji kabla hajabaleghe, huwa amehiji kabla hajahutubiwa. Mfahamu eh? Kabla hajahutubiwa. Naam. Maana khitabu inamjia mtu alikuwa mukallaf, aliyokalifishwa sheria, alikuwa amebaleghe, akili baligh, ndio khitabu. Sasa mtoto kahiji, khitabu si yake. Na mtumwa ni hivyo hivyo basi. Anatakiwa kwenda kwenye hiji mtu alikuwa huru, muungwana. Naam. Fiqh alhadith, fiqh hadithi hii inatufahamisha albulughu walhuriyatu shartani fi fardhiyati alhaji, kubaleghe na ungwana, haya ni mambo ni sharti mbili katika ufaradhi wa hija. Maanake katika hija ya Kiislamu ile ambayo inatakiwa mtu ahiji awe amebaleghe, awe muungwana. Sasa huyu mtoto kahiji hakubaleghe, huyu mtumwa kahiji hali ya kuwa si muungwana. Kwa hivyo ilipofika hali yao ambayo ya kuzingatiwa na sheria ikukubaliwa, utaambiwa hiji tena ni lazima. Tayib. Wa anhu radhiallahu anhuma, inatokana pia na Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma qala, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, nimemsikia mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wa sallama yakhtubu, akikhutubu, yaqulu, akisema la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa wa ma'aha dhu mahramin wala tusafiru almar'atu illa ma'a dhi mahramin. Faqama rajulun faqala ya rasul Allah inna imra'ati kharajat hajatan wa inni iktutibtu fi ghazwatin kadha wa kadha. Faqala ya rasul Allah inna imra'ati kharajat hajatan wa inni iktutibtu fi ghazwatin kadha wa kadha. Faqala intalik fahujja ma'a imra'atika. Muttafaqun alayhi wal lafdhu li Muslim. Hadithi inatokana na Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma. Naam. Qala, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yakhtubu, akikhutubu, yaqulu, manake akisema, akihutubu katika kuhutubu kwa yakulu, akisema la yakhluwanna rajulun bimra'atin, na asikae faraha, na asikae faraha mwanamme kukaa faragha na mwanamke, illa wa ma'aha dhu mahramin, illa mwanamke huyo hapo yuko mtu maharamu yake.
Manake asiyeweza kuoana naye, ima mwanamke yule yuko na babake na ndugu yake na ami yake na mjomba yake na baba yake mumewe, au mtoto wake au watoto wa kiume wa ndugu zake, sawa ndugu zake wa kiume wa kike, au babu yake, lakini yeye na mwalimu wake, yeye na shemegi yake, wasikae kabisa hapo, utakuja kutoka cheche. Umefahamu eh? Wala tusafiru almar'atu illa ma'a dhi mahramin, wala sisafiri mwanamke illa na maharamu yake. Ati mwanamke anasafiri, kuna mwanamume jirani yako, mtizamie huyu mwana, safari yenu ndefu, kuwa naye. Mfahamu eh? Kuwa naye sasa hivi kuna hatari njiani na nini. Hapana, kosa kubwa hilo. Wewe mwenyewe ushafungua mlango ukisema hivyo. Faqala rajulun, akasema mtu mmoja. Faqama rajulun, akasimama mtu mmoja. Faqala, akasema ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, inna mraati, hakika mke wangu, kharajat hajatan, ametoka hali ya kuwa mwenye kukusudia kuhiji. Wa inni kutibtu, na mimi nimethibitishwa, fi ghazwatin kadha wa kadha, maana nimo ndani ya diwani mimi katika watakao kwenda huko kwenye vita. Faqala, Mtume sallam akamwambia intaliq, nenda, maana ondoka, fahuja ma'a mraatika, nenda kahiji pamoja na mkeo, acha kwenda vitani. Unaona mambo hayo? Ambao usiende vitani bwana, nenda kahiji na mkeo. Kuna mambo mazito katika Uislamu, mambo mengine mazito mazito yanaachwa mbali. Kama yule mmoja wataenda kwenda vitani, akasema mimi na wazee wangu, ambao basi fafihima fajahidi. Wataenda kwenda vitani, akasema mimi na wazee wangu bwana nyumbani wawili, na walikuwa nao wanataka kuangaliwa. Mtume sana kwambia fafihima fajahidi, basi kwa ajili yao wazee hao wawili fanya jihadi. Natosha wewe kwamba uko katika jihadi, na sisi tunakwenda huko kwenye jihadi yenyewe sasa vitani. Waqala, Mtume sana akasema intalik, ondoka, fahuja ma amratika, nenda kahiji na mkeo. Wakati huo hija msafara njiani na nini, fitna ziko njiani na kule. Ama sasa hivi fitna ziko huko bondeni kwenyewe. Sasa watu wanaweza kukaa Mina, Arafa kama kwa picnic vile, hawana wasiwasi, maskhara watu wamefikia mahoteli, kwa watu wanapishana njiani ngazini mle, wanakula pamoja vyakula vile wanapewa, rabsha moja kwa moja, hamna wasiwasi wote. Adabu za hija zote zinatoka mpaka uone unajiuliza, sijui nimehiji sawa sawa. Mtihani kweli kweli, mtihani mkubwa. Ile ni ibada ambayo inafanyika katika umri mara moja, ndio wajibu wake. Akienda kuifanya apate nafasi faragha yeye na Mola wake. Lakini wapi vishawishi vilivyokuwa sasa hivi? Vishawishi viko vingi kweli kweli. Muttafaqun alayhi, hadithi mpaka Bukhari na Muslim, wa lafdhi Muslim. Hii lafdhi hii tulisoma hapa, ukiingia ndani ya Sahih Muslim utaikuta hivi, ukienda kwa Sahih Bukhari pengine utaikuta kwa tofauti, lakini hii ni lafdhi ambayo imo ndani ya Sahih Muslim. Wamepokea watu wawili hao rahimahumullah. Wa anhu, inatokana kwake Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awe radhi na babake, qala, amesema samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakhutubu, nimemsikia Mtume sallam alikuwa akihutubu, yakulu, akisema la yakhluwanna rajulu bimratin ay ajnabiyatin, mwanamume asikae faragha na mwanamke ajnabia ambaye anaweza kuoana naye, ila maaha, ila mwanamke huyo dhu mahramin, awe na maharamu yake ambaye asiweza kuoana naye, ambaye hawezi kuoana naye. Wala tusafiru, wala asisafiri mwanamke, almar'atu, asisafiri mwanamke illa maa dhi mahramin, ila amesafiri na mahramu yake. Sasa hivi wanawake wanasafiri tu peke yao, kwenda mpaka China peke yake mwanamke anadai haki kwa mumewe, sasa mimi ni kwa nini usafiri peke yako? Na mimi pia na duka langu nisafiri pia. Kwa hivyo mwanamume anakwenda na ndege yake, mwanamke naye anakwenda na ndege yake, anaenda kuchukua bidhaa anaenda kuchukua bidhaa nje huko kuja nazo. Haya,
Sasa Sheikh, kuna kesi kama vile wale wamekwenda hija wanabambikizwa tu, huyu utakuwa mjomba wako
haiwezekani, wala si mjomba, haiwezekani.
mwanamke, eh? Ah, unaambiwa tu kutokana na hali ni lazima hii sheria haipo, Wakati ule wewe unaambiwa utakuwa mjomba wako.
Haiwezekani tumike hivyo, ima labda na kikundi waweko wanawake waaminifu ambao watakuwa nayo yule, lakini hivyo hivyo tu huyo atakuwa mjomba wake.
Pale unapokwenda kwenye zile sheria zile ndio unakuwa ni nao, lakini yule anakuwa na wanawake zake.
Alafu basi hiyo haina tabu hiyo. Hiyo haina tabu. Manake wale wanataka kuona ile makaratasi yao yale kwamba huyu mwanamke huyu ndani ya msafara huyu yuko na nani wake maharamu yake. Umefahamu eh?
Naam,
Sasa ikiwa kaja mwanamke peke yake kwa itakuwa tabu, lakini madam ndani ya msafara kuna wanawake katika kile kikundi wanachoongoza ile safari, hapana shaka ndani kuna wanaume na wanawake, au sio?
sawa sawa.
Basi wanawake kwa wameaminiwa wote hawana matatizo, sheria imekubali, basi wanawake tenge ile kuchukuliwa tu kwamba yuko na mjomba wake ili kuziba matatizo wale, apokelewe mwanamke apate ruhusa usafiri. Lakini maadamu hapo hawa ambao ndio sheria sasa ndio nataka waweko watu ambao waadilifu wanawake, basi sawa. Basi haya maneno ya kuwazuga wale tu kuwadanganya. Haya basi anasema mwanamke, mtu asikae faragha na mwanamke ila aweko maharimu yake. Huyu mwanamke faqama rajulun, akasimama mtu mmoja. Faqala ya Rasulullah, akasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ina mrati, hakika mke wangu, kharajat hajatan, ametoka hali kwa mwenye kuhiji, wa inni kutibtu fi ghazwatin kadha wa kadha, na mimi nimethibitishwa kubaki kuwemo ndani ya vita kadha wa kadha. Faqala, mtume akasema, intalik, ondoka, fahuja maa mratika, nenda kahiji na mkeo. Dalla alhadith, hadithi muttafaqun alayh wa lafdhu muslim. Dalla alhadith, hadithi hii imejulisha ala tahrimi alkhalwati bil ajnabiyya, kwamba inatakiwa mtu maanake haramu mwanamume kukaa na mwanamke ajnabi, kukaa faragha, hata kama unamhifadhisha Qur'ani. Mfahamu eh? Anasema walau wa in kunta tuhafidha Qur'an, hata kama unamhifadhisha Qur'ani. Mfahamu? Namfundisha hadithi huyu. Fundisha tafsiri, hapana, haiwezekani maana. Maana ndio nini msema hadithi, maana ndio mtakuwa mmeweka mtume mbele. Sasa au namfundisha tafsiri, maana tumeshika kitabu cha Mungu sisi tutaweza kufuatana mambo hayo. Tumeshika Qur'ani, hata kama unamhifadhisha Qur'ani. Unafahamu? Haiwezekani ukaa naye faragha mwanamke ajnabia. Haya. Hadithi inajulisha kwamba haramu kwa faragha na mwanamke ajnabi, wa huwa ijma, na hii ndio ijma, ulama wote wamekubaliana hivyo. Waqad warada fi hadithi, imekuja katika hadithi, fa inna thalithahuma ash-shaytan, ikiwa wao ni wawili watatu wao watakuwa shetani. Akishakuwa shetani kapata nafasi hapo tena kuna salamu, hakuna salamu. Je, ikiwa huyu mwanamme na mwanamke wamekaa faragha ambaye ni ajnabia, je, akitokea mwingine mwanamme, maki anasema hapo, hal yaqumu ghairu almahrami maqamahu fi hadha, je, akitokea mwingine atakuwa amesimama makamu ya huyu maharamu yake? Maana mwanamke ajnabia kwa huyu mwanamme, je, akitokea mwanamme mwingine, mpaka sasa kuna wanaume wawili mwanamke mmoja, lakini si maharamu yake pia, vipi? Bi yakuna maahuma man yuzilu maana alkhalwa, yule atakayeondosha maana ile khalwa kwa faragha. Sasa hakuna faragha, wako wanaume wawili mwanamke mmoja, hakuna faragha tena. Je, vipi? Aldhahir annahu yaqumu, dhahiri yake kwamba anasimama, lianna almaana almunasaba linahi. Lakini nakumbuka tumesoma katika fiqh sisi, lau mwanamke kaka mmoja, wanaume wako wengi, haramu. Huyu mwanamume mmoja, mwanamke mmoja huyu aweza akawababaisha wanaume wote hao. Kila mmoja akalegezwa jicho, kila mmoja akatupua, sijui akanyonyeshwa ishara, kila mmoja akaona mimi leo hapa ndio mwenye haki zaidi. Kwa hiyo mwanamke mmoja tu akawababaisha wote wale. Haiwezekani kukaa, ni haramu. Mwanamke mmoja, kama tulivyosoma nakumbuka hivi kwamba mwanamke mmoja haiwezekani kukaa faragha na wanaume maki zaidi ya wanaume, mwanamume mmoja, wawili, watatu na mwanamke mmoja kupala, haiwezekani. Ataleta matatizo mwanamke. Haya. Sasa hapa kasema mfano kwamba je, akaingia mwingine alikuwa soma haramu yake, je, itaondosha hii?
Itakuwa anaweza kusimama makamu ya huyu maharamu yake hapo. Anasema dhahiri yake, anasema fi hadha bi an yakuna maaha ma yuzilu maana alkhalwa, anasema dhahir annahu yaqum, huyo mwingine alikuwa si maharamu yake atakuwa amesimama kama pahala maharamu yake, lianna almaana almunasaba, kwa sababu maana ambayo inakunasibiana linahi, kwa kulokatazwa, inma huwa khashya, ni kule kuhofia, an yuqiya bainahuma shaitan, ni alfitna, shaitani asitakatia fitna katika hawa watu wawili wakafaragha, akishatokea mwingine basi tabu kutokea. Huyu aliposema, lakini katika tulivyosoma nakumbuka pia haiwezekani. Waqala al-Qaffal, unaona huyu katika madhehebu yetu al-Imam Qaffal rahimahullah anasema waqala al-Qaffal la budda min al-mahrami amalan bi lafzi al-hadith, hapana budi apatikane mahram kwa kuifanyia kazi hadithi kama alivyosema Mtume sallam. Tumefahamiana eh? Na pia imejulisha ni hadithi hii wadalla aidan ala tahrimi safari almar'ati, kusafiri mwanamke min ghairi mahrami, wa mutlaqu fi qalili safari wa kathiri. Hii imeachilia hadithi sawa, safari fupi, safari ndefu, mwanamke peke yake asisafiri. Toka hapa anapanda daladala na kwenda zake Makunduchi, sogea kidogo huko ni daladala. Hatari kubwa hii. Basi tu tena twendeni tu kwenye daladala, mambo makubwa yanapatikana kwenye daladala. Daladala zetu hizi ama za huko Jombani huko bara ndio usiseme, mpaka zinajaa, inabidi watu wasimame hizo, mpaka watu wanakidhi haja. Hizo ndio asisemeki. Haya, kwa hivyo mwanamke asisafiri bwana peke yake bwana. Mwanamume anatakiwa uwe macho kweli kweli. Watoto hawa wanakwenda maskuli, sijui unamtenda daladala, chukua hadhari sana. Mlipia aingie garini kivyovyote vile, na umpige kelele katika gari na adabu. Watoto wa kike mbali, wanaume mbali. Haiwezekani una gari yako, fanya kazi kwa gari yako. Hatari kubwa. Pia hatari nyingine, mtoto wa kike unampa dereva. Dereva ndio hayo hayo. Sio kusema mfanya kazi, fanya kazi vipi? Si mwanamume kwani? Ni mwanamume ati fanya kazi vipi? Kuna watu wanafanya mtoto wa kike anapa dereva, alafu mara inatokea kesi dereva na mtoto wa kike, alafu nabaki hata hatukufikiria haya. Kwa hivyo ikiingia humu kuna maneno mengi yametajwa hapa, maneno mengi sana, na wakati shakuwa dhiki tena, maneno yana urefu sana. Wacha nitizame hichi kitabu cha pili, anatuambia nini? Anasema fiqh alhadithi tahrimu alkhalwat bil ajnabiyya, kama tulivyosema kule, tahrimu safari mar'ati min ghairi mahrami, mwanamke kusafiri pasina mahrim yake haramu. Qalat alhanabila washafiia, wamesema katika dhehebu la Imam Ahmad bin Hanbali na Imam Shafi radhiyallahu anhuma, wamesema nini? Wanasema la yajuzu lilmar'ati, haijuzu kwa mwanamke an tusafira ay safarin kana walau li hajjin biduni zawjin au mahrami, haijuzu kwa mwanamke kusafiri safari yote hata kama ni safari ya hija pasina mumewe au mahram yake. Imam Shafi na Imam Ahmad bin Hanbali. Waqalat Hanafia, dhehebu la Imam Abu Hanifa rahimahullah radhiyallahu anhu anasema la yajuzu lilmar'ati an tusafira thalathata ayyam fama fawqaha illa ma'aha mahramun au zawj, haijuzu kwa mwanamke kusafiri maili siku tatu na zaidi ya siku tatu, ila ana mahram yake au ana mumewe, haijuzu. Wayajuzu laha fima duna dhalika bidunihima, inajuzu kusafiri masafa yaliyokuwa chini ya siku tatu bidunihima, pasina kuwa na mume au mahram yake. Idha aminat alfitna, lakini yule mwanamke mwenyewe akiaminisha fitna, au idha uminat alfitna, ikiaminikwa ikipatikana na amani, lakini zaidi akiamini yule mwanamke kwamba hatopatikana na fitna. Fitna ipo tu, mwanamke peke yake asafiri vipi hapo? Waqalat almalikia, anasema la yajuzu lilmar'ati an tusafira yawman wa layla. Katika dhehebu la Imam Malik anasema mwanamke hajuzu kusafiri usiku na mchana, safari kama hiyo inachukua muda huo, illa idha kana ma haya. Iko zamani watu wanatoka na wanyama wao kuchukua muda kama hivi. Sasa masafa kama sasa hivi ni ya kukata saa tu mpaka China. Kwa China kwenda kwa mnyama utakwenda siku ngapi? Siku nyingi tu. Lakini leo unakwenda siku moja tu, wala haimaliziki.
Illa wala la yajuzu lilmar'ati an tusafira, katika dhehebu la Imam Malik asema la yajuzu lilmar'ati an tusafira yawma wa layla illa idha kana maaha mahramun au rufqatun ma'munatun rijalan kanu au nisaan. Haijuzu kwa mwanamke kusafiri usiku na mchana ila awe pamoja na yeye maharamu yake au msafara wenye kuaminiwa, sawa msafara huo kuna wanaume au wanawake. Sawaun akanat almar'atu shabatan au haram, sawa mwanamke yule ni bado ni kijana au shakuwa mtu mzima. Wa sawaun kana almahram balighan au sabia, sawa ile mahram yake atakayetoka naye sawa ni amebaligha au mtoto mdogo, au mumayyizan au mumayyiz, inajuzu. Anasema warada fi baadhi alahadith tahdidu man'u safar biyawmi wa layla. Baadhi ya hadithi imekuja kuweka hadi sasa kwamba mwanamke asisafiri yaumi wa laila au yaumaini au siku mbili au thalatha au siku tatu, riwaya zote hizo. Walaysa lihadha mafhumu, hii haikuwa kwamba ni mafhumu, bali yunha an safari almar'a, bali inakatazwa na kusafiri kwa mwanamke wahda peke yake, idha khifa alaiha siyama ma fasadi ahli zaman, pakihofiwa kwake yule mwanamke kutoka peke yake, hasa hasa pamoja na kuharibika hizi zama hizi, fasadi ahli zaman, kuharibika kwa hawa watu wa zama hizi tulikuwa nazo. Wa tahdidi, na ile tahdidi kuweka siku mbili siku tatu zile, inma kana li amrin waqi inda wurudi hadithi, kwa jambo lenye kutuka kutokana na kuja zile hadithi kwamba aweza kuwa ndani ya ile siku moja akasafiri katuka fitna na isituke fitna ndani ya siku mbili hivyo hivyo. Alafu pia hadithi inafahamisha sihatu haji almar'ati idha kharajat bighairi mahramin, kwamba inasihi hija mwanamke akitoka pasina ya maharamu yake, wa in kanat asiyatan, hata kama atahesabiwa ameasi, bikhurujiha, kwa kutoka kwake, wahda peke yake, kwa kutoka kwake peke yake, au bighairi idhni, au akatoka bila idhni ya mumewe, hija itasihi, lakini atakuwa ameasi, atapata dhambi. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbuhu wa yarda.